Whoa, don't put it.
Malon Maloba, kijana aliyekulia mwa rais, ni mmoja wa waathiriwa waliokutana na Rais Obama. Alikuwa amezungumza nao na kuwapa moyo. Muda mfupi baadaye, Obama aliweka shada la maua katika eneo hili la ukumbusho. Zaidi ya majina 200 ya waliofariki yameorodheshwa hapa. Waathiriwa wengi wamesema wangependa kuzungumza naye zaidi na kumwelezea masaibu ambayo wamekuwa wakipitia tangu wakati huo, lakini hawakupata muda zaidi.
Really?
Meeting the president is quite an honor. I really liked the experience. It's once in a lifetime. I got to greet him.
Babake Frederick Maloba alikuwa mhasibu katika ubalozi wa Marekani wakati huo. Yeye mwenyewe alikuwa na umri wa miaka 5 pekee, na tangu wakati huo jukumu la malezi limekuwa ni la mamake pekee.
He expressed what the US is involved in all this, like how it's helping victims come out of terror, and how the US is just helping people. That's what we needed to hear, which is good, and they're always behind us with the fight.
Tangu wajue kwamba Rais Obama angefika hapa, wengi wa waathiriwa wa mkasa huo wamekuwa wakilalamika wakisema kwamba tangu mkasa huo utokee miaka iliyopita hawajapata fidia yoyote. Ni jana tu ambapo waathiriwa wengine walikuwa hapa nje wakilalamika. Walidai wamesahauliwa na serikali ya Marekani na walimtaka Rais Obama achukue hatua. Wengi walisema ukosefu wa matibabu ya kisawasawa ulisababisha wahasiriwa wengi wafariki.
Ukiona vizuri, ukiangalia nyumba zimelembezwa, hata hapa kwa back kumelembezwa vizuri sana, lakini ukiniangalia mwilini na maishani yangu ni shida. Mimi namuomba kama vile alifidia Waamerikani wenzake na wale wachache walikuwa wanafanya hapa, na sisi vile vile atukumbuke, ndiposa na sisi maisha yetu irembeke kama hao wengine.
Miaka 17 baada ya mkasa huo bado wanasubiri fidia au ukarimu wa serikali ya Marekani, na matumaini yao yalikuwa ni kwa Rais Obama. Andrew Ochieng, NTV.